Tukielekea nchini Tanzania ni kwamba Marekani imewapongeza raia wa taifa hilo kwa kutimiza haki yao ya msingi ya kupiga kura, lakini taifa hilo pia la Marekani limetaka kutendwa haki kwa viongozi wote wa upinzani ambao wanashikiliwa. Marekani pia imeonya kwamba itashirikiana na washirika wake kuwazuia wale wote watakaobainika kusababisha kasoro katika uchaguzi huo kuingia katika mataifa yao sambamba na kuwawekea vikwazo. Uchaguzi mkuu wa Tanzania ulifanyika Oktoba 28 mwaka huu na kushuhudia Rais Magufuli akishinda kwa asilimia 84 ya kura zilizopigwa. Awali nilizungumza na mwandishi wetu Egan Sala ambaye amekuwa akiifuatilia kwa karibu taarifa hii. Egan, kwa nini Marekani imefikia uamuzi huu?
Ni uamuzi ambao unakuja baada ya shughuli nzima ya uchaguzi mkuu kukamilika nchini Tanzania, lakini kukielezwa kuwa na matukio kadhaa ambayo yanatafsiriwa ni kama uvunjifu wa haki za binadamu, lakini pia kukiuka misingi ya demokrasia. Tunaona Marekani inaeleza pamoja na mataifa mengine washirika wakieleza kumekuwa na huko kukamatwa kwa viongozi wa upinzani, lakini ripoti zile za awali zikieleza kwamba kulikuwa kuna sintofahamu kwenye namna ambavyo uchaguzi ulifanyika. Kwa hiyo Marekani pamoja na vitu vingine vingi imeendelea kuisisitiza Tanzania kuzingatia misingi ya haki za binadamu, lakini kuzingatia misingi ya demokrasia. Lakini Marekani inakwenda mbali zaidi na kusema kwamba wataangalia namna ambavyo watashirikiana na washirika wake wa karibu ili kusisitiza hilo ambalo wanaamini linastahili kufanyika Tanzania baada ya uchaguzi mkuu kumalizika.
Moja ya vitu ambavyo Marekani inasisitiza ni kutendewa haki kwa viongozi wa upinzani waliokamatwa. Sasa polisi inasemaje juu ya hili?
Polisi inasema kwamba viongozi hao mosi, wengi wao wamekamatiwa jijini Dar es Salaam, na kwa mujibu wa kamanda Lazaro Mambosasa anasema kama watu walitaka kuandamana wangeandamana basi kwenye majimbo yao na si kuja Dar es Salaam. Inakuwa ni kama ni uchokozi fulani, ni kama kutaka kuleta fujo fulani. Kwa hiyo wanasema wao wataendelea kuwakamata, lakini baada ya kuwakamata watahakikisha wanawafungulia mashtaka stahiki baada ya kuwa wamemaliza upelelezi.
Maandamano hayo waliotaka kuyafanya ambayo yanaendana na uharibifu mkubwa wa mali na hata kugusa maisha ya Watanzania ni kinyume cha sheria. Mtu yeyote ambaye alifikiria kwamba uchaguzi haukuwa sawa anaweza akatafuta haki kwa kufuata sheria, na sheria si kuingia barabarani kuchoma matairi. Hayo tunategemea yafanyike na mtu asiyeweza kufikiri vizuri, lakini mtu anayefikiri vizuri angechukua sababu za kukata rufaa akapeleka tume, turidhika na hilo, lakini angeamua kwenda mahakamani ilikuwa ni ukiukaji tu wa sheria, na ndio maana jeshi la polisi linaendelea na operesheni kali kuhakikisha wote waliokuwa na ratibu mipango hii wanatiwa mbaroni, wakiwepo akina Halima Mdee, wote tunaendelea kuwafuatilia ili sheria ichukue mkondo wake.
Naam. Kwa ujumla, baada ya uchaguzi hali ikoje nchini Tanzania?
Kwa ujumla ni kwamba kwa maeneo mengi kumeripotiwa hiyo hali ya kukamatwa kwa baadhi ya viongozi hawa wa vyama vya upinzani hasa, lakini kwa upande mwingine ni kwamba taifa limeendelea kusalia kimya, utulivu ukiwepo, lakini kote nchini wananchi wakiwa bado wanaendelea kulalamikia kukosekana kwa mtandao hasa wa intaneti kwenye mitandao hii ya kijamii, watu wakiendelea kulalamika hapa na pale. Kwa hiyo hali imekuwa hiyo toka zoezi zima la uchaguzi lilipofanyika.
Na vipi kuhusiana na taarifa za baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani kukamatwa tena?
Taarifa ni kwamba ambazo tunazo mpaka jioni hii ni kwamba baadhi walikuwa wameshaachiwa, lakini kwa mujibu wa Bwana Mvula ambaye alikuwa ni campaign manager wa chama cha ACT Wazalendo alithibitishia kwamba kiongozi wa chama hicho Zitto Kabwe alikamatwa, lakini baadaye yeye pamoja na viongozi wengine toka chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliachiliwa. Lakini baadaye pia kupitia ukurasa wake wa Twitter, katibu mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema naye akawa ameandika juu ya kuachiliwa kwa mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Lakini kwa mujibu wa Bwana Mvula, kile ambacho walikuwa wanashtakiwa nacho awali ilikuwa ni kuandaa maandamano haramu, lakini pia kufanya uchochezi. Kwa hiyo taarifa rasmi ya polisi haijatoka, lakini kwa mujibu wa kile ambacho ametueleza Bwana Mvula ni kwamba hayo ni miongoni mwa yale ambayo yanawakabili viongozi hao wa vyama vya upinzani.
Huyu ni Egan Sala. Lakini juhudi za kuwatafuta viongozi wa serikali zimefua dafu baada ya kumpigia waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Palamagamba Kabudi bila mafanikio yoyote. Sasa Tutaendelea kuwajuza pindi hapo tutakapoweza kufanikiwa kumfikia Mheshimiwa Waziri na hatimaye kuzungumza naye. Lakini kwa sasa ni kualike tu kutembelea tovuti ya BBC, kwani hapo Marekani imeonya viongozi kuhusu uchaguzi wa Tanzania, lakini nayo Marekani inaingia kwenye uchaguzi kama ambavyo umesikia wachambuzi wetu ambao tumezungumza nao kuhusiana na uchaguzi wa Marekani.
Bila shaka, bila shaka. Na pia kuna taarifa nyingine katika mtandao wetu wa bbcswahili.com kuhusiana na mji ambao wafanyikazi wake wanalipwa mishahara mikubwa zaidi duniani.
Abe.
Na Regina, mimi nakwambia hivyo ndo utanisikia mimi hapa nishatoka zangu. Nimepeana barua yangu mimi.
Utaaga, utatoka polepole.
Anakwenda tu kichini chini, nawe ukipata ndege ya kwenda jiji la Geneva nchini Uswizi. Inasemekana mfanyikazi wa mshahara wa chini kabisa analipwa euro 3,350. Euro 3,350. Nipo katika 3,350, nipo kwenye kalkuleta yangu, subiri.
Kwa kazi gani?
Hizo ni kama shilingi 400,000 za Kenya. Sasa Tanzania hizo ni kama milioni 1. Naambiwa ni kama milioni 12.
Milioni kama Kufika 8-9 hivi.
12. Naambiwa karibu milioni 12 kwa mwezi tu.
Ala. Kazi gani unafanya?
Au ni mtu anayefanya kazi ya chini kabisa, yani kazi ile kama mfagiaji vile.
Do. Basi sawa, fursa.
Ndio nakwambia tujipange mama, twende.
Haya,
Tusije tukasikilizwa alafu tukaitwa baadaye.
Mimi sipo.
Taarifa hiyo kwa kina msikilizaji katika mtandao wetu wa bbcswahili.com. Lakini kwa sasa tunaye msikilizaji wetu mmoja katika laini za simu. Karibu sana, tujulishe unaitwa nani na uko wapi?
Lodi, wewe ni mchokozi bana. Yaani hapa mpaka umenichekesha. Bunzari hapa, Asali Bunzari. Maeneo ya Kahama hapa mkoani Shinyanga. Naam.
Na wewe unataka uhame Shinyanga uende Uswizi?
Hamna nani hapa, hamna nani hapa, hamna kabisa. Naridhika hamna na Tanzania yangu bana.
Karibu sana, ulikuwa unataka kuchangia taarifa gani?
Naam, taarifa kidogo ambayo imenigusa hapa ni taarifa tu ya Marekani kuonya kwa waandamizi wa uchaguzi wa Tanzania, lakini hiyo ni hali ya kawaida, kwa sababu tunajua ni hali ya kawaida na mambo yakimalizika tunaangalia tena wenzenu ni nini wanachokifanya. Sana sana tumeangazia macho yetu kwa uchaguzi wa Marekani. Tunaona uchaguzi wa Marekani, asilimia kubwa ya mataifa yetu huwa tunajifunza kutokana na mifumo ambao wanaitumia. Kwa mfano mihemko hii tunaiangalia kwamba Joe Biden na Rais Donald Trump anatetea nafasi yake. Yaani ni hali nzuri mnapotumia muda wenu katika dira ya dunia kutupia kitu. Tunajifunza mengi sana kwa kufuatilia.
Asante sana Sali Bunzari kutoka Shinyanga. Shukrani sana kaka, asante.
Asante sana, asante sana.